أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutukutanisha tena hapa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake katika ardhi, kwa lengo la kusomeshana na kukumbushana yale ambayo yamekuja katika kitabu chetu cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio dira na muongozo kwa yule ambaye atataka mafanikio ya maisha yake ya dunia na maisha ya akhera. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake, iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdaus al-A'la. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka, na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua, na atupe nguvu na tawfiq na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, wiki iliyopita tuliendelea na tafsiri ya Suratul Infitar, idha as-samaa'u infatarat, na tukazisoma aya tatu: wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Tukasema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumtanabahisha mwanadamu na kumtajia zile neema zake nyingi ambazo Allah kamneemesha mwanadamu huyu al-insan bila hata kuziomba, lakini mwanadamu huyu neema zile akazilipa kwa kwenda kinyume na mambo ambayo ameyataka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwenda kwake kinyume huko na kufanya jeuri zake, hana sababu yoyote ambayo itakuwa labda ni sababu yenye mashiko na yenye inayopaswa kuegemewa itakayompa mwanadamu uthubutu wa kufanya hayo anayoyafanya. Lakini kuna jambo ambalo mwanadamu kalifanya au analiitakidi, jambo hilo ndilo linalompa nguvu yeye ya kufanya hayo anayoyafanya. Jambo lenyewe ni kukadhibisha, imma bal tukadhibuna bid-din, kalla bal tukadhibuna bid-din. Ikiwa kukadhibisha dini kwa maana ya dini ya mfumo au mfumo wa dini, au kukadhibisha dini kwa maana ya siku ya malipo. Mambo haya au jambo hili ndilo linalomfanya huyu kiumbe insan kufanya yote hayo anayoyafanya bila ya kujali uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kumfanya kusahau ukarimu wote wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fadhila zake zote alizomfadhilisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, rehma zake zote alizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kazisahau kwa sababu ya kujiaminisha kwamba kukataa, ima kukataa dini, kukataa mfumo alioletewa, au kukataa siku ya malipo kwamba nitakayoyafanya na malizana nayo hapa hapa, hakuna nitakacholipa. Anayafanya haya mwanadamu anatanabahishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa wa inna alaikum lahafidhin. Anayafanya hayo hali ya kuwa kwa uhakika bila ya shaka yoyote wapo wenye kuhifadhi, wapo wanaomfuatilia huyu insani. Tukasema kwamba alhifdhu hapo kwa maana zote mbili, hifdhu riaya na hifdhu almuraqaba, hifdhi ya kumchunga mwanadamu asifikwe na mabaya, na hifdhi ya kumfuatilia mwanadamu nini anafanya na nini hafanyi. Kwenye hifdhu riaya wamewakilishwa mawakili wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wanaofanya kazi kwa mujibu wa amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hifdhul muraqaba nao pia wamewakilishwa watendaji ambao wamepewa Amri na Allah subhanahu wa ta'ala. Alhafidhun hao wote, wafasiri wote wamesema ni malaika ambao sisi hatuwaoni. Wapo wanaofanya hifdhu riaya na wapo wanaofanya hifdhu almuraqaba. Wa inna alaykum lahafidhin, tukasema kwamba alhifdh hapo kwa maana ya alamana ala ma yuwakkalu alayhi, ni ule uaminifu juu ya lile ambalo amewakilishwa nalo huyo kiumbe. Al-amana ala ma yuwakkalu ilayhi ni ule uaminifu anaotekeleza yule aliyewakilishwa kufanya kazi hiyo. Kama malaika al-hafidh, basi anafanya kazi hiyo kwa uaminifu wa hali ya juu. Hafidh haina maana hafidh kwamba kahifadhi tu kwamba siku fulani na siku fulani, ipo hifdhi hiyo, hifdhul muraqaba, lakini ikifuatana na uaminifu wa hali ya juu kiasi ambacho yale ambayo atakayokuja kuonyeshwa mwanadamu katika kitabu chake hayakuwa haikupita ghishi ndani yake, labda kama kasingiziwa au kuna jambo alifanya hakuandikiwa jambo zuri, kuna jambo baya kalikuta lakini hakulifanya. La, sifa hizo au khayali kama hiyo isimpitikie mwanadamu. Huyo hafidh ambaye kawakilishwa kwa mwanadamu kumchunga, anachunga au anafanya kazi hiyo aliyowakilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa amana, kwa uaminifu wa hali ya juu. Kwa hiyo anayahifadhi kwa namna ambayo atayahifadhi, lakini hakuna jambo ambalo linapelekea labda mwanadamu kumtilia shaka kwamba hili nilifanya halikuandikwa na hili sikufanya limeandikwa. Wa inna alaikum lahafidhin. Na tukasema kwamba ala hafidha ala maana yake wakati wote kuna mulazama. Mulazama maana yake wakati wote huyo aliyewakilishwa ambaye ni malaika yupo na mwanadamu, anayaona anayafanya, anayahifadhi, anayasikia, anayafanya, anayaandika yote. Kama umetoa kauli, kauli yako itaandikwa, kauli fulani hii kaiandika, kaisema, na kauli hii ni ovu, kauli hii kaisema, na kauli hii ni nzuri. Kwa hiyo unaandikiwa nini ulichokifanya kama ulivyokifanya na nini malipo yake kama ulivyofanya, kama unavyostahiki. Na tukatoa tanbihi wiki iliyopita kwamba huu uandishi ambao malaika wa kazi hiyo wanayofanya malaika kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaifanya kwa namna gani? Wanaandika kwa kitu gani? Je, wana kalamu, wana makaratasi, wana nini, wana nini? Wanajua yaliyomo ndani ya moyo wa mwanadamu hawayajui? Wanaandika tu kama kasali au hajasali, kasali lillahi ta'ala au kasali riaan, wanajua au hawajui? Tukasema kwamba kwenye hili kuna mjadala mpana kwenye ulingo wa ufasiri. Mambo haya wamejadiliana sana wafasiri, lakini mwisho kabisa wakatoka na rai moja ya kwamba uandishi utakavyokuwa, waandike watakavyoandika, kinachopaswa kukijua mwanadamu na kuipa umuhimu kwamba amali zake na nia zake na vitendo vyake na kauli zake zote zinahifadhiwa na atalipwa kwa mujibu wa matendo yake, kheri kwa kheri, shari kwa shari. Namna gani zinahifadhiwa, namna gani atalipwa, hayo ni mambo ambayo anatakiwa aachie mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mwanadamu atakapofikia akili yake haitokuwa na uwezo wa kuyafahamu na kuyafikia ule uhalisia wenyewe wa jambo ambalo malaika wanalitekeleza, kwa sababu kwanza Allah kajalia hawaonekani, na kitu kisichoonekana ni tabu sana kuikadiria namna gani kinatokezea. Muhimu wanadamu washikamane na fikra kwamba amali zake na akida yake na nia zake na maneno yake yote atahifadhiwa na atakuja kulipwa kama vile ambavyo amefanya. Namna gani anahifadhiwa, hayo sio mambo ya kuyatafutia sana uwazi wake, kwa sababu akili yake mwanadamu sio akili yenye upeo wa kufikia huko. Kwa hiyo kama neno kalisema Neno litaandikwa, ataonyeshwa, atalipwa. Kama kitendo akifanya, kitendo ataonyeshwa na atalipwa. Namna gani kimehifadhiwa? Hayo ni mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ni mjuzi. Na pia tulisema kwamba wapo wafasiri na hata watu wa elimu hii ya science wamegundua kwamba katika mwili wa mwanadamu kuna sehemu kazi yake hiyo ni kuhifadhi kila anachokisema mwanadamu. Haya maneno yote tunayozungumza haya, hiyo sehemu kazi yake ni kuhifadhi, ina rekodi kama rekoda yote. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Na kila mwanadamu tumemfungamanisha na kitu katika shingo yake kinamrekodi, na siku ya kiyama ataonyeshwa yote, atatolewa yale yote kama ni kitabu atachapishiwa. Anasema kwamba kitu hicho sio mustabad, haiko mbali kwamba rekodi hiyo huenda ikawa ni sauti na picha, kwa sababu katika aya nyingine Allah akatuambia yaumaidhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya, siku hiyo mtaonyeshwa. Tu'rad maana yake ni sasa na kuwekewa screen ukawa unaonyeshwa jambo. Yaumaidhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya, siku hiyo mtaonyeshwa yale yote mliyotenda, wala hakifichiki kitu. Kwa maana hiyo tunavyokwenda na kurudi, tunavyosema na kutenda, Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni sawa hawagunduzi wamegundua jambo hilo kama lipo katika kiwiliwili chetu au hakipo kitu hicho, lakini tukae tukijua kwamba tunayoyafanya na tunayoyatenda, tunayoyasema, tunayoyanuia, yote hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaweka na kuja kutulipa kwa mujibu wa vile tulivyofanya. Kwa hiyo wa inna alaikum lahafidhin, mwanadamu anakadhibisha malipo hali ya kuwa kwa uhakika wapo malaika wanaoyahifadhi haya mambo. Tena wakasifiwa na sifa nyingine, kiraman katibin. Tukasema kwamba alkaram ni ule ukamilifu wa muamala wa hawa malaika na viumbe. Alkaram yanatokana na neno karim. Karim tulisema dhidi yake ni laim. Mtu mkarimu ni yule mtu ambaye anapenda mazuri na muamala wake na watu ni mzuri. Ni sifa iliyokusanya ukamilifu wa maamiliano, ule kuingiliana baina ya mtu na mtu. Hawa waliopewa kazi hii kiraman wana sifa ya ukamilifu, ni wakarimu, watu wazuri, wana ukamilifu katika kutaamal, kufanyiana na hawa viumbe waliowakilishwa wanadamu. Ikiwa kasifika na sifa ya karimu, maana yake huyu atakuwa anapenda mambo mazuri tu. Ikiwa anapenda mambo mazuri, maana yake mwanadamu anastahiki afanye mazuri tu, kwa sababu aliyekuwa naye ni kiumbe ambacho kinapenda mazuri tu na anaamiliana naye vizuri. Kisha katibin, kitaba kilichokusudiwa hapo maana yake ni kudhibiti. Dhabtun ma wukila ala hifdhihi dhabtan la yataarrad linnisyan wala lilijhaf wala liziyada, ni kudhibiti yale ambayo anayaandika, udhibiti ambao haufikiwi na sahau wala kupunguzwa wala kuzidishwa. Katib kwa maana ya kwamba ni udhibiti wa hali ya juu ambao hausahauliki wala haupunguki wala hauzidi. Kwa hiyo alichokiandika au hicho alichokihifadhi huyo malaika haitotokezea kwamba labda mwanadamu atakuja kusimamisha hoja kwamba mimi nilifanya, lakini huyu malaika uliomweka sasa hivi hapa hanitolei ushahidi kama nimefanya, kwa sababu kasahau nilifanya na yeye kaniona, lakini kasahau kama mimi nilifanya, au nilifanya lakini kanipunguzia, badala ya kunipa 10 kanipa 1.
Au labda akazidishiwa kwamba alifanya maasi ndogo mara moja akaambiwa akafanya mara 10 labda. La. Kwa ana sifa ya kwamba hazidishi, hapunguzi wala hasahau. Ya'lamuna ma taf'alun, wanayajua kwa umakini na kwa kina na kwa undani zaidi yale ambayo mnayafanya. Mnayafanya kwa muda mfupi tu. Tulitoa tofauti baina ya yaf'al na ya'mal. Ya'mal maana yake ni istimraria, anafanya kwa kuendelea kila siku jambo hilo hilo. Yaf'al ni lile jambo ambalo kalifanya labda kwa mara moja tu au kwa muda fulani tu, alafu kaliacha. Ikiwa hili analijua, seuze yale ambayo mwanadamu anayafanya kwa kuyakariri kila siku. Kwa hiyo wamesifiwa hawa viumbe na sifa nne: Al-Hafidh, ambayo ni sifa ya uaminifu, al-amana; Karim, ana muamala mzuri; Katib, kwa maana mwenye kudhibiti; kisha al-ilm, alim, anajua anachokifanya. Tukatoa faida wiki iliyopita, tukasema kwamba wafasiri wanasema hizi sifa nne ni sifa ambazo inapaswa kila ambaye atakuwa anapewa jukumu la kusimamia kitu au watu awe na sifa hizo nne. Ya kwanza uaminifu, ya pili ana muamala mzuri, ya tatu ana udhibiti ambayo hachukui au akapunguza au akazidisha, la nne anayafanya kwa kujua, ana ujuzi nalo jambo alilopewa. Mtu akipewa masuhulia ya jambo, basi mtu huyo anatakiwa awe na sifa hizo nne. Ni faida ambayo ametoa fasiri. Sifa ya kwanza hafidh. Hafidh kwa maana ya uaminifu, awe mwaminifu. Sifa ya pili awe karim. Karim kwa maana na muamala mzuri na wale anaowasimamia. Tatu, katib. Katib kwa maana ya kuwa anadhibiti, ana udhibiti mzuri wa ile amana aliyokabidhiwa. Nne, alim, awe ni mjuzi wa lile jambo analolifanyia kazi, analijua. Atakayepewa jukumu mwenye sifa hizo nne, basi bila shaka kutatarajiwa mafanikio katika sehemu hiyo. Kwa hiyo malaika kwa sifa hizi nne walizotajiwa hapa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, haitarajiwi kwamba mwanadamu atapata chance ya kusema kwamba mimi nimeonewa, mimi hili jambo nimelifanya lakini sikuandikiwa kama nimefanya wema, hili jambo mimi sikulifanya lakini nikazushiwa kama nimelifanya, kama wanavyofanya wanadamu. Wanadamu tunafanyana, tunatoleana shahada za uongo, ushahidi wa uongo, tunazushiana fitna na nini, majungu na yote. Lakini huko hawa waliopewa kazi hii ambao ni malaika, Allah Subhanahu wa Ta'ala akawataja kwa sifa hizi ili kumweka mwanadamu katika tanabahisho ya kwamba yeye kama kaamua kukadhibisha siku ya malipo au kaamua kukadhibisha mwongozo alioletewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni dini, na afuate uamuzi wake. Lakini kufuata kwake hali ya kuwa ajue kwamba upo usimamizi unaomwangalia yote anayoyafanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kumrejeshea mwenyewe. Kama ni mema atapewa wema wake, na kama ni ubaya atapewa mabaya yake. Wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, wanayajua kwa ndani na kwa umakini na kwa upana yale ambayo mnayatenda. Sawa kama atajua nia zetu, atajua dhahiri yetu. Hayo ni mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kayatawala. Muhimu mwanadamu ajue kwamba kila analolifanya la siri au la dhahir linajulikana na atalipwa, ataonyeshwa kama vile ambavyo alivyotenda. Baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa habari nyingine ambayo inafungamana na habari hii hii iliyopita. Mtu anaweza akajiuliza kama kwamba kama tumewekewa hao wasimamizi ambao tumepewa hiyo habari hapa, malaika, Wakawa wanaifanya hiyo kazi waliowakilishwa, wanaandika, wanatufuatilia, wana wema kwa wema, wako wanaandika ubaya. Mwisho wake ni nini? Tushaandikiwa. Nini kinachofuata? Huenda mtu akajiuliza. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa habari nyingine, innal abrara lafi na'im wa innal fujara lafi jahim. Ukiangalia innal abrara lafi na'im wa innal fujara lafi jahim ni habari nyingine ambayo inajitegemea, haikufungamanishwa kwa wao, labda wa innal abrara lafi na'im wa innal fujara lafi jahim, haikuunganishwa, lakini inaunganika maana yake na yaliyopita. Kivipi? Tulisoma katika Suratul Mutaffifin, innal abrara lafi na'im, aya hii innal abrara lafi na'im, na hapa katika Suratul Infitar imekuja tena innal abrara lafi na'im. Na siku zote tunaambiwa kama Qur'ani haijirejei, haitakarar, haina kujirejea. Ukiona imerejea, ima imejirejea kwa mjengeko tu, lakini maana ni tofauti au munasaba ni tofauti. Sawa? Kwa hiyo anaposema hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala innal abrara lafi na'im, maelezo yake ni tofauti kabisa na maelezo ya innal abrara lafi na'im katika Suratu Al-Mutaffifin. Suratu Al-Mutaffifin tulivyosoma innal abrara lafi na'im, kabla yake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyataja maovu na waovu, kuanzia tatfif, kukadhibisha dini, mpaka wale waliokuwa rana ala qulubihim wote. Kisha akataja kitab al-fujjar na kitab al-abrar, kama mnakumbuka, inna kitab al-fujjar la fi sijjin, alafu inna kitab al-abrar la fi illiyin. Baada ya maelezo yote akataja innal abrara la fi na'im ala al-araik yanzurun ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im. Ya kule yalikuwa yamekuja katika siyaq, mtiririko wa kuwaliwaza hawa watu wema, na katika targhib. Targhib maana yake kuwatia hamu watu na hamasa, innal abrara la fi na'im. Kwa hiyo baada ya hapo akaendelea kutoa tafsili za hizo naim, ala al-araik yanzurun ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im yusqawna min rahiqin makhtum, katika siyaq ya targhib, kuraghibisha. Huku ukirudi katika Suratul Infitar, innal abrara la fi na'im imetajwa baada ya kutajwa wa inna alaykum lahafidhin, au bal tukadhibuna bid-din, kalla bal tukadhibuna bid-din wa inna alaykum lahafidhina kiraman katibin. Kwa hiyo siyaqi ya huku Suratul Infitar tofauti na siyaqi ya Suratu Al-Mutaffifin. Kule imezungumziwa kwa ajili ya kuraghibisha, huku imezungumziwa sio kwa ajili ya kuraghibisha, bali kutanabahisha na kusadikisha. Kivipi? Tangu sura ilianza, idha as-samaa'u infatarat wa idha al-kawakibu intatharat wa idha al-biharu fujirat wa idha al-quburu bu'thirat, hizi ni neema ambazo tumeneemeshwa sisi wanadamu. Tulitoa maelezo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuneemesha neema hizi nyingi ambazo hata kuzijua wengine hatuwezi tukazijua. Neema hizi mwanadamu akazikabili kwa kuzikufuru, kwa kutompa Allah Subhanahu wa Ta'ala haki yake ya kuabudiwa anapopaswa kuabudiwa na kumshukuru. Malipo haya mwanadamu kayatoa au kampa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu haamini au anakadhibisha, ima anakadhibisha aljaza, malipo, au anakadhibisha miongozo aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni dini. Sawa? Akatanabahishwa kwamba anapofanya hivyo akae akijua kwamba yote anayoyatekeleza, anayoyatenda, anahifadhiwa na atakuja kulipwa. Kuja kutajwa hapa innal abrara lafi na'im, lengo lake ni kumtanabahisha mwanadamu na kumthibitishia kwamba Kuna malipo atapewa mwanadamu siku hiyo. Kwa hiyo akasema innal abrara la fi na'im wa innal fujara la fi jahim. Ni kuonyesha kwamba mwanadamu anaendelea kutanabahishwa. Kule tumesema karaghibishwa, katiwa hamu na hamasa, akatajiwa zile neema nyingi ili ahamasike, akimbilie. Mwisho akaambiwa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, kwa sababu ya kuraghibishwa. Lakini huku anapoambiwa innal abrara la fi na'im, huku kwa ajili ya kutanabahishwa na kuthibitishiwa kwamba hawa malaika wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin, hawayafanyi haya bure bure. Watakapoyafanya yakimaliza watatoka na natija. Natija hizo ni mbili, innal abrara la fi na'im wa innal fujara la fi jahim. Sawa? Kwa hiyo hii innal abrara la fi na'im maelezo yake kwamba inafungamana na tanbihi anayopewa mwanadamu ya kutajiwa natija. Narejea tena, innal abrara la fi na'im imekuja baada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia mtiririko wa sura alivyoanza, kaanza kutajia neema zake, idha samaa infatarat wa idha alkawakibu intatharat wa idha albiharu fujirat wa idha alquburu bu'thirat. Tulisema hizi ni neema ambazo sasa hivi tunaneemeka nazo, bahari, wingu, ardhi, nyingi hizi ambazo maelezo yake tulivyotoa tumeona namna gani Allah subhanahu wa ta'ala akatufadhili sisi bila hata sisi kumuomba, ni kwa sababu ya ukarimu wake. Sawa? Lakini sisi viumbe wanadamu tulivyofanyia ukarimu na Allah subhanahu wa ta'ala, tukaenda kinyume au tukafanya tofauti na mambo ambayo ilikuwa tunawajibika sisi kuyafanya, nayo ni kumwabudu yeye na kumshukuru kwa neema zake nyingi na utukufu wake na ukubwa wake na udhaifu wetu. Kwenda kinyume huku, Allah alituuliza ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Nazo ni neema nyingine hizo kaendelea kutupa Allah subhanahu wa ta'ala, kututanabahisha. Hatukuwa mwanadamu hana wala hatakuwa nayo sababu yoyote au kitu chochote ambacho ataweza kusema kwamba mimi nafanya hichi kwa sababu nategemea hichi. Hana. Ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Lakini kufanya hivi ni kwa sababu tu kaamua kukadhibisha. Kalla bal tukadhibuna biddin, nakadhibisha ima ad-din ni dini hii, mfumo aliowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala, maelezo hii halali hii haram, kakadhibisha kwa kuamua kwake tu bila sababu yote. Au tukadhibuna biddin kwa maana ya aljaza, malipo siku hiyo ya kufufuliwa. Sawa. Kukadhibisha huku Allah subhanahu wa ta'ala akatoa tanabahisho jingine kwamba hivyo anavyofanya mwanadamu anayafanya hali ya kuwa, tukasema wao ni wao hal wa inna alaikum lahafidhin, ni wao hal ambayo inatafsirika hali ya kuwa anakadhibisha mwanadamu huyo hali ya kuwa yeye yupo chini ya uangalizi wa malaika alhafidhin ambao wana zile sifa nne tulizozitaja: waaminifu, wana muamala mzuri, wanaandika, wanadhibiti na wanayajua, wana elimu nayo, wanayaona na wanayafanya. Ni tanabahisho hilo, kana kwamba mwanadamu anaambiwa fanya ufanyayo, lakini ujue haya utakuja, haya yanaonekana na yanahifadhiwa. Huenda mwanadamu hii nayo akajiuliza, sasa kishakuhifadhiwa nini natija yake? Nishafanya, nishaandikiwa na hao kiraman katibin, nini natija yake? Sawa, mpaka hapo. Natija yake innal abrara la fi na'im wa innal fujara la fi jahim. Wema watakuwa katika naim, waovu watakuwa katika jahim. Ndio nikasema kwamba ile tuliyosoma innal abrara la fi na'im katika suratul Mutaffifin, maelezo yake yanafungamana na targhib, kumtia hamasa mwanadamu na hamu ya kuingia katika kheri, Kwa sababu ukisoma innal abrara la fi na'im ala al-araiki yanzurun ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im, ni neema tu zile. Katajiwa mwanadamu kwa ajili ya kumtia hamu na hamasa ya kuingia katika wema, akapewa innal abrara la fi na'im. Huku katika Suratul Infitar kuambiwa innal abrara la fi na'im kwa ajili ya kutanabahishwa na kuthibitishiwa kwamba haya wanayofanya malaika hawayafanyi bure, natija yake waliofanya vizuri wataingia kwenye kundi la waliofanya vizuri, waliofanya vibaya wataingia katika kundi la waliofanya vibaya. Nafikiri kwazi mpaka hapo, sawa? Lakini hapo hapo wafasiri wakasimama katika kama kawaida yao katika maneno mawili, al-abrar na naim. Al-abrar inatokana na neno barrun. Barrun ni mufrad, umoja. Abrar wingi. Barrun ukitafsiri kwa Kiswahili unasema mwema. Mwema, mtu mwema. Inatokana na neno albirru, wema. Lakini ukirudi tena katika Qur'an, sehemu ambazo zimekuja neno barrun, utaipata tafsiri nyingine ya neno barrun. Katika Surat Maryam alipoambiwa ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya, alafu Yahya akapewa khitaba akawa ya Yahya khudh alkitaba biquwwa wa atainahu alhukma sabiya wa hanana min ladunna wa zakatan wa kana taqiya wa barran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiya. Kwa hiyo sema barran biwalidayhi lam yakun jabbaran asiya. Kwa hiyo albarr huyu ana sifa hizi mbili. Kwanza, lam yakun jabbaran, hakuwa ni mjabari. Jabari ni yule mtu ambaye anajipa nguvu ya kujiamini kwamba anaweza kufanya chochote kwa mtu yoyote, jambo lolote. Jabari tunasema anayejipa nguvu za kubwa. Kisha asiyan, asiyan ni asi. Kwa hiyo akiwa bar maana yake sio asi. Sawa? Kwa hiyo barrun ni mtu ambaye sio jabari wala sio asi. Akiwa sio jabari maana yake atakuwa ni mtu karim. Karim yule mtu ambaye ana muamala mzuri na watu. Sawa sana huko walioambiwa kirama katibin. Sawa? Atakuwa ni mtu ana muamala mzuri na watu, sio jabbar. Kisha sio asi. Sawa? Lakini mpaka hapo ni taarifa ya kilugha ya barun, mtu mwema. Kwa ni mtu akiitwa mwema maana yake sio jabari wala sio asi. Lakini kisheria hivyo hivyo Qur'ani ikatoa taarifa ya albir, wema ni kitu gani? Tuliwahi kuisoma, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib walakinna albirra man amana billahi, yakaja mambo tele, sawa, ambayo tulisema ukiangalia yale mambo yaliyotajwa pale, kuamini malaika, kuamini mitume na vitabu, wa atal mala ala hubbihi miskina dhawil qurba wal yatama wal masakin wa aqama sala, na mpaka mwisho wa aya kuna yale mambo au zile nguzo tatu ambazo tunazitaja siku zote, nguzo ya iman, Uislamu na ihsan. Kuna nguzo tatu hizi, al-iman, al-islam wal-ihsan. Nguzo tatu hizi mwanadamu atakaposimamisha kisawa sawa, basi mwanadamu huyu atakuwa amepata mafanikio ya dunia na akhera. Sasa hapa wanazungumziwa al-abrar, wema. Wema ambao kwa taarifa ile ya kwanza si majabari. Ikiwa si majabari maana yake ni watu wa karimu, wamekubali kufuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala, wana muamala mzuri na Mola wao, wana muamala mzuri na waja wenzao, hawakukadhibisha, tofauti na wale tukadhibuna biddin. Innal abrara, hakika ya wale wema ambao sio majabari wala sio wenye kuasi, ni watu ambao wamezisimamisha zile nguzo tatu za mafanikio ya mwanadamu katika huu ulimwengu, Nayo ni kushikamana na iman na Uislamu na ihsan. Ihsan maana yake kufanya vizuri. Ihsan maana yake ni kufanya vizuri. Ma huwa al-ihsan? Al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu, ni kumwabudu Allah kama vile unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, na hata kama humuoni basi ukae ukijua na kuamini kwamba yeye anakuona. Wewe ukiwa peke yako, ukiwa na wenzako, ukiwa na watu, ujue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Kwa hiyo ufanye vizuri kama kwamba uko mbele yake. Kwa hiyo huyu ndio al-abrar au al-barr ambaye kazungumziwa hapa, innal abrara, hakika ya waja wema ambao sio majabari, ni watu wakarimu, wala sio waasi, ni watu ambao wameshikamana na iman na Uislamu, na tena wanafanya ihsan katika mambo yao, kwa maana wanafanya vizuri katika kauli zao, maneno ya vitendo vyao, miamala yao, itikadi zao, yote wanafanya kwa uzuri, bil ihsan. Hao ndio wanazungumziwa hapa, lafi naim. Hawa wenye sifa hizi bila shaka hawa wamehifadhiwa mazuri, kuhifadhiwa na hawa malaika kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Ikiwa kwamba mwanadamu sio asi, maana yake ana taa, mtiifu, sio jabar, maana yake ana muamala mzuri na waja wake na Mola wake na waja wenzake na Mola wake, kisha kafungamana, akashikamana na imani yake, akashikamana na dini yake ya Uislamu na mafunzo yake, tena akafanya vizuri, akafanya ihsan katika maisha yake, huyu ndiye anayezungumziwa hapa. Sawa? Wal abrar, huyu ndiye huyu anayezungumziwa hapa. Wema hawa, watu wema wa design hii, innal abrar lafi na'im, hawa watakuwa ndani ya naim. Naim kama utaiangalia hapo neno naim utaliona halina alif na lam. Na kwenye lugha ya Kiarabu neno likiwa halina alif na lam, maana yake linakuwa ni nakira. Nakira maana yake ni kitu general kimetajwa, sio kitu maalum. Kikiwa na alif na lam maana yake ni kitu maalum kinachojulikanwa. Sawa? Katika lugha ya Kiarabu neno jina likiwa na alif na lam maana yake ni kitu maalum kinajulikana, kinazungumziwa specific. Kikiwa hakina alif na lam maana yake ni general. Sasa hapo imekuja innal abrara lafi na'im, sio lafi an-na'im. Sawa? Wafasiri wanasema neno naim, wengine wamesema ni wingi, wengine wamesema ni moja. Neno naim wengine wamesema ni wingi, wengine wamesema ni neno moja, yani ni jina moja. Ikiwa wingi maana yake wingi wa neema tofauti tofauti, neema ile na hii na hii na ile na ile na ile na ile, naim. Sawa. Ikiwa moja, ikiwa mufrad, ikiwa sio jama maana yake ni mufrad, anasema hii itakuwa ni ismun liljins, jina la jinsia ya kitu, jinsia ya neema. Nini tofauti yake? Ukisema naim maana yake neema nyingi, maana yake utazitaja hapo, una uwezo wa kuzitaja neema ya afya, neema ya utulivu, neema ya watoto, neema ya elimu, neema ya mali, neema, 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 neema. Sawa? Lakini ukisema naim kwa maana ya jinsi ya neema, maana yake ni lile duara pana ambalo linaitwa neema. Kuna utofauti hapa. Huo utofauti nataka kidogo utulize akili. Naim ikiwa kwa maana ya jama, ya wingi, narejea tena, ikiwa kwa maana ya wingi, maana yake ni neema nyingi ambazo wewe mwanadamu unaweza Ukazitaja baadhi, ukasema kuna neema ya afya, kuna, nitoe mfano labda hii meza hii hapa juu hapa kuna vitu vingi, kuna simu hii, kuna simu hii, maji, msahafu, karatasi na vitu vingi. Ikiwa naim, niseme neno vitu, mfano neno vitu ni vingi, kwa hiyo naweza kusema vitu ni hii, ni hii, ni hii, ni hii, ni hii. Sawa? Naim ikiwa ni jamaa kwa maana ya neema nyingi, maana yake una uwezo wa kuzitaja baadhi ya neema, neema ya uhai, neema hii, neema hii. Lakini ikiwa naim maana yake ni jinsi, ni kwamba ni sawa sawa na hii meza hii iliyokukusanya vyote hivi, sawa, ambavyo hapa ilipo hii meza kuna sehemu nyingine wazi hizi ambazo hazina kitu hapa, sijui unanifahamu? Hizi sehemu nyingine hizi ziko wazi hazina kitu, chupa iko hapa, simu iko hapa. Lakini ukisema naim ni hiyo jinsi, maana yake yote hizi ni naim, unazozijua wewe na usizozijua wewe, unazoziona wewe na usizoziona wewe, ulizozisikia wewe na ulizokuwa hujawahi kuzisikia wewe, kama kwamba mtu anaogelea katika bahari. Simefahamika? Kwa hiyo wapo wafasiri waliosema naim maana yake neema nyingi tofauti tofauti, na wapo waliosema naim maana yake ni sawa sawa na bwawa. Wewe mwanadamu unaogelea kwenye bwawa hilo, mara unakwenda kulia, mara unakwenda kushoto. Sawa mpaka hapa? Sasa wanasema kama ni naim neema nyingi, au naim jinsi ya neema, neema hizo mpaka sasa kwa mujibu wa kuwa limekuja bila ya alif na lam, maana yake sio kitu maalum. Sawa? Sasa wakatoa je, neema hizi, kasema la fi naim, wapo ndani ya neema hizo. Sawa? Kwa hiyo wengi wafasiri wakasema kama ikiwa fi ni dharfia, maana yake ndani, ni sawa sana kwamba naim ni jinsi ya neema. Wamo kwenye neema nyingi wanazozijua na wasizozijua, wanazoziona na wasizoziona. Sawa? Neema hizo wamo sasa hivi, yani sisi wema, sisi watu wema tulokaa hapa sasa hivi tumo kwenye neema hizo, au tusubiri mpaka tufe tufufuliwe ndo tutazipata hizo neema? Innal abrara la fi naim. Hapa napo wakajadiliana, wapo walisema neema hizi watazipata huko kwa sababu wamehifadhiwa mambo yao kulingana na ile siyaki ya aya kwamba inna alaikum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, kwamba hao baada ya kutekeleza kazi zao nyie malipo yenu mtayapata huko tukimalizana. Sawa. Wengine wakasema la, haya malipo haya wanayapata hii la fi naim hivi sasa wakiwa hai na wakifa na wakifufuliwa wakalipwa. Tupo tunakwenda pamoja hapo? La fi naim, wamo ndani ya jinsi ya neema wanaogelea sasa hivi au wakifufuliwa. Wale wa kwanza wamesema wakifufuliwa, wakihesabiwa watapewa malipo yao, watakuwa ndani ya naim. Sawa, ambazo zile zilitajwa katika Surat Mutaffifin, innal abrara la fi naim ala al-araiki yanzurun ta'rifu fi wujuhihim nadratan naim yusqawna min rahiqin makhtum. Huko sio hapa ulimwenguni. Lakini naim hii iliyotajwa hapa, innal abrara la fi naim, wanasema naim hizi anazipata huyu mja mwema akiwa hapa ulimwenguni na akifa na akifufuliwa. Yeye wakati wote yumo katika naim, kwa sababu naimu hizo kama ilivyosema kwamba si naimu ambazo utaweza ukaihadid wewe labda ni neema hii na hii na hii na hii. Anaweza akawa yupo katika neema bila yeye mwenyewe kujihisi au kujijua. Kwa hiyo neema zake, naim zake anazipata hapo ulimwenguni, anazipata akifa, anazipata akifufuliwa. Tunakwenda pamoja mpaka hapo. Sasa wakataja baadhi ya mifano neema hizo ni neema za aina gani. Wakataja baadhi, wengine wametaja tele, lakini Itachukua muda mrefu. Tutaja baadhi ambazo ni muhimu muhimu. Anasema katika neema walizopewa hawa abrar, ambazo hapa Allah subhanahu wa ta'ala anawaneemesha, alqanaa, kukinai. Anapokinai mtu mwema, kwa sababu yeye si barr, akiwa barr si tulisema kwamba sio asi wala si mjabari, ni mtu mkarimu, ana muamala mzuri, anapenda mazuri kwa watu, ameshikamana na imani, ameshikamana na dini yake Uislamu, ana ihsan, anafanya vizuri. Kwa hiyo mtu kama huyu anakuwa qanuu. Qanuu maana yake ni mtu aliyokinai, kwa sababu ameamini kwamba alichokadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala ndio kile kile, kwa njia zake zimemfikia. Alichonyimwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa rehema zake. Kwa hiyo akabaki katika kukinai kanaa yake, hakufanya ghish, hakughushi, hakuiba, hakufanya khiana, hakufanya dhulma, hakutia fitna kwa ajili ya kujitafutia maslaha ya nafsi yake. Ikiwa ana sifa ya kukinai, maana yake mtu huyu atakuwa katika neema ya kuwa hajiingizi katika stress, yupo hadi elbal, akili yake imetulia kabisa, hafikirii vipi nikamnyang'anye fulani, vipi nikamtapeli fulani, fulani nitamharibia vipi, haingii huko kabisa. Kwa maana hiyo anakuwa ni mtu hadi elbal, katulia akili yake, anamwabudu Allah, anafanya kazi zake kwa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia riziki zake, anamshukuru, imekwisha. Hajiingizi katika mambo ya husuma na kuvutana na kutia fitna na mengine. Kwa hiyo huyu yuko katika neema hiyo ya utulivu kabisa, katulia. Yaweza kuwa mwanadamu huyu asihisi neema hiyo, au wale viumbe wengine waliomzunguka wasihisi neema hiyo. Sawa. Chukua picha ya mtu ambaye labda ni tapeli, mwongo, mwizi, dhulma, alafu vuta picha maisha yake anakuwa vipi katika ulimwengu. Mara kamkimbia yule, mara njia hii hataki kupita kwa sababu atakuwa na fulani anamdai, simu hii hataki kupokea, anakuwa yupo katika stress, hana utulivu, hana raha. Nini? Kwa sababu kafanya mambo huku nyuma ambayo yamemnyima raha ile. Kaiba, kadhulumu, katapeli, kadanganya, ka. Sisi tunafahamiana? Sawa? Kwa hiyo ukiwalinganisha hawa watu wawili, huyu barru na huyu fajir, utamuona huyu mwema yupo katika neema ya utulivu na huyu mwingine yupo katika kuzunguka zunguka, hana utulivu ambao kutokuwa na utulivu kwake kumetokana na kwenda kinyume na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kamuongoza, kwa sababu yeye hajaamua kuwa katika barrun, watu wema, al-abrar. Sawa? Kwa hiyo huyu atakuwa hapo ulimwenguni ana neema ya utulivu. Hiyo neema ya kwanza, alqanaa, ana kukinai. Ya pili, wanasema wafasiri na watu wenye elimu zao, neema ya at-tawakkul. At-tawakkul maana yake ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yako yote. Shida zako unamshtakia yeye, maombi yako unamuomba yeye, una jambo lako unalifanya unamuelekea yeye, ibada zako unazifanya kwa ajili yake yeye, yote unayofanya tawakkulan, unategemea kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hiyo, huyu anakuwa maisha yake au mambo yake hajayafungamanisha na kiumbe mwenzake ambaye huenda akawa anamfanyia adhul, kumdhalilisha labda, au kumtaabisha, kumzungusha na mengine, au hata kumdanganya. Lakini jambo analifanya kwa tawakkul. Na tukisema tawakkul, maana yake sio kwamba mtu akae tu aseme mimi namtegemea Allah, nasubiri riziki yangu ije. La, atawakkul inakuwa mali ittikhadhi bil asbab, pamoja na kuchukua sababu. Unatafuta riziki ya halali kwa kazi ambayo ni njia moja ya tawakkul ala Allah. Unataka riziki kutoka kwa Allah, lakini kupitia kufanya kazi. Sio kusema umekaa usema mimi nakwenda msikitini nasubiri Nimuombe Allah subhanahu wa ta'ala aniteremshie aje mtu aniletee pesa, la. Kwa huyu yote kaelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, katawakkal, kategemea yeye peke yake, kamtegemea. Kumtegemea Allah peke yake maana yake kajiweka mbali na kumtegemea kiumbe mwenzake ambaye huenda lau angemtegemea angepata mambo ambayo hayapati kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine kiumbe mwenzake angemhangaisha, angemzungusha, angemdanganya, au hata akamuingiza katika kumpotosha. Lakini kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala akamtegemea yeye, Allah subhanahu wa ta'ala akampa dhamana, wa man yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Na yule ambaye atategemea kwa Allah peke yake, basi huyo anamtosha. Sasa yeye kwa kuwa ni barrun, taarifu yetu ile ile, si jabari, sio asi, kashikamana na imani, anaamini kwa dhati kwamba riziki zake alizokadiriwa ni hizo hizo, hazitozidi hazitopungua. Kashikamana na dini yake, anafanya vizuri. Kwa hiyo atakapofungamana na Allah tu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamtosha. Akitoshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, anahitaji nini chingine? Neema gani nyingine aipate zaidi ya kupata usaidizi wa Allah subhanahu wa ta'ala direct, moja kwa moja? Sawa, huyu ataishi, atakuwa katika neema. Mwingine ambaye yeye atakuwa hamtegemei Allah, tegemea labda waganga, sijui wapiga ramli, sijui na mengine na mengine na mengine, huyu atajitia katika tabu, kwa sababu atakuwa anaamrishwa mambo mengine yako nje ya uwezo wake, tofauti na anamtegemea Allah ambaye yeye anaamrisha jambo ambalo liko ndani ya uwezo wa mwanadamu. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Kwa hiyo yule atakayemtegemea asiyekuwa Allah, yeye bila shaka atakuwa ana mizunguko mengi katika ulimwengu huu na atakosa raha. Mara tambua kaleta sijui kuku mwekundu, sijui kafukie hichi, kapigie nazi kwenye njia panda, sijui fulani ukimwona usimsalimie ndo mbaya wako, sijui mkimbie, sijui mambo tele, kwa sababu kategemea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Naimu hizi ndo maelezo yote hayo ni kubainisha namna gani al-abrar, wale wema tuliowataja wenye sifa zile, neema zao wanazipata, hizi naimu wanazipata hali ya kuwa wapo ulimwenguni, na naimu nyingine wanazipata huko wakifa, na naimu nyingine wanazipata wakifufuliwa na kulipwa. Hizo wakulipwa, hizo wakifufuliwa na kulipwa, hizo tushazisoma sana. Za duniani ndio hizi. Wengine wanafunguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wanapewa neema zake za mali, elimu, watoto. Zote hizo huenda zikawa ni miongoni mwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kawapa wale wema. Isiingie katika akili ya mwanadamu kwamba kila aliyepewa mali basi huyo labda atakuwa ni muovu. La, aweza akawa ni mtu barro, Allah subhanahu wa ta'ala akamuongezea akampa na neema ya mali, na mali ile kwa sababu yeye sio asi, sio jabbar, kashikamana na imani na dini yake na muhsin, anaitumia kwa mujibu alivyoelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wapo watu anatoa zaka, anatoa sadaka, anafanya kheri kupitia mali zake. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kamneemesha hapa hapa ulimwenguni kwamba kampa kile kitu ambacho kinamsababishia apate naimu nyingine nyingi huko akhera. Kile alichopewa kile kamsakhirishia kwamba anaweza kukitoa kwa ajili ya kujenga akhera yake. Kwa hiyo hapo ulimwenguni anayo mali, anakipata anachokitaka katika ulimwengu kupitia mali yake, lakini mali yake ile ile haikumtoa katika mipaka kwa sababu yeye ni barrun. Kwa hiyo akawa anapita katika njia za matumizi mazuri ya mali kama alivyowekewa na dini yake ambayo anaiamini. Kwa hivyo innal abrara la fi na'im, hao wema ambao tumewataja wenye sifa zile, la fi na'im, wamo ndani wanaogelea katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Tupo katika kipengele cha kuelezea namna gani wanafaidika na neema za Allah hali ya kuwa wapo katika ulimwengu.
Na kwa sababu imekuja neno naim, huenda huyo mja mwenyewe au waja wenzake wasijue kwamba huyu mtu yumo katika neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Ichukue hadhi ya mtu ambaye atakuwa ni mtu mwema. Chukua picha kama unaye mtu kama huyo, sio jabar, ni mtu ambaye ana muamala mzuri, sio asi, hamwasi Allah, ni mtu ambaye kajawa na imani, kashikamana na dini yake, anafanya wema. Mwenyewe muweke mbele ya uso wako, macho yako, alafu mpe thamani mtu huyo. Unamtathmini vipi? Vipi utataamaliana naye? Unamchukulia namna gani? Lau kwamba unaye mtu kama huyo, utamheshimu au humheshimu? Utamsaidia au humsaidii? Utampa thamani yake au humpi thamani yake? Alafu jawabu jijibu mwenyewe. Bila shaka mtu kama huyo utampa thamani yake, utamheshimu na wewe utambadilishia muamala mzuri na mengine. Yale anayoyapata kwa waja wenzake, taamuli yake, taamuli anayoipata kwa waja wenzake ni moja katika naim za Allah subhanahu wa ta'ala alizompa katika huu ulimwengu. Sawa? Kwa hiyo innal abrara la fi naim, wanaanza kuzipata neema zao katika ulimwengu. Kisha watakapoondoka katika ulimwengu, ikiwa wamebaki na wamethibiti katika sifa yao ya kuwa barrun, Allah subhanahu wa ta'ala atawaonyesha, atawapa neema zile wakiwa katika maisha ya barzakh. Neema zao zile katika maisha ya barzakh. Barzakh ni transit, unapita kuelekea kwenda kufufuliwa. Pale mwanadamu atakuwa anapewa vidokezo. Vidokezo maana yake habari kwa ufupi, anasema habari kwa ufupi kwamba huyu ni mtu mwema, wewe ni mwema, sehemu hii na hii na hii inakusubiri, ulifanya hili na hili na hili. Zile neema zake zile anaanza kuonyeshwa tangu pale, na hivyo hivyo akiwa muovu naye ataanza kuonyeshwa mambo yake. Tumesoma kule alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawunna al-jahim thumma latarawunnaha 'ayna al-yaqin thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im. Kwa hiyo akifika katika maisha ya barzakh, mwanadamu ataonyeshwa, atapewa vidokezo vyake, zile neema zile, atakuwa anaonyeshwa zile wapi mafikio yake, vipi kaokoka na moto, pepo kama sehemu yake ni ipi, mambo mema, malipo yake. Ama kuna riwaya nyingi zimekuja kubainisha mambo kama haya. Mwingine kwamba atajiwa na watu wazuri, watu wenye sura nzuri, mimi na amali yako, maelezo mengi watu wameyatafsiri, lakini muhimu kwamba pale katika maisha ya barzakh atapewa vile vidokezo, atabaki katika zile neema ambazo huku ulimwenguni alikuwa hajazigundua, lakini pale ataanza kuzigundua. Aina al-yaqin, ataona kwa jicho la hivi kwamba hii ni neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kaniandalia. Ile hisia ya raha atakayoipata pale atakapokuwa katika barzakh, zile ndo neema zenyewe, kwamba mimi pepo inanisubiri au moto, wale itakuwa waovu, mimi pepo inanisubiri, neema ile inanisubiri. Ni sasa na mtu ambaye labda kaambua bwana, una safari ya Uturuki kwenda kufanya utalii, utafikia kwenye 5 star hii hapa, utapanda mabasi namna haya, utakwenda kwenye sehemu hizi. Ile furaha yake yule mtu sijui inakuwa vipi. Ndio sasa na maisha ya barzakh pale huwa anapewa hayo mambo tu, kwamba kuna hichi na hichi na hichi, alafu huko tena ndo atayaona mwenyewe. Kwa hiyo innal abrara la fi naim, wafasiri wanasema naim hizi ni naim za duniani, barzakh na akhira. Wakati wote hawa maadamu wamethibiti na zile sifa ambazo wamepewa al-abrar, Sio majabari, ni watu wema, watu wanaofanya maamala mzuri, sio maasi, wameshikamana na iman na Uislamu na ihsan. Hao watu watakuwa katika naim talama thabatu ala mabadi, wakati wote ambao watakuwa wamethibiti katika misimamo hiyo. Akitoka na neema zinaondoka, akitoka kwenye sifa hiyo ataingia katika sifa nyingine, innal fujara la fi jahim. Nadhani mpaka hapo tumefahamiana. Kwa hiyo aya hii innal abrara la fi naim, maelezo yake ni hayo, tofauti na innal abrara la fi naim ambayo iko katika suratu Al-Mutaffifin. Hii imekuja kubainisha natija ya amali walioifanya malaika wale, kalla hawa wa inna alaykum la hafidhina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun, na kuthibitishiwa mwanadamu kama malipo yapo, kama umefanya wema albarru, uko katika abrar, basi umo ndani ya neema. Hivi sasa hivi kama wewe ni mwema, basi wewe umo ndani ya neema kubwa. Heshima yako, utu wako na ubinadamu wako na maisha yako yamo ndani ya neema nyingi. Si neema kwamba lazima upewe mali, la, au si lazima upewe uwe profesa mkubwa, la. Maadamu umeshikamana na hayo mambo, basi wewe unahesabika katika wema. Na wema sio kusali tu kama alivyosema mwenye Allah, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib, lakini wema ni kushikamana na hayo iman, Uislamu na ihsan. Hapo ndo unahesabika katika wema. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe katika watu hao al-abrar, anatuthibitisha katika wema huo na atuandalie hayo malipo mema ambayo tutayapata hapa ulimwenguni na barzakh na akhira. Sheikh anauliza hapa, Allah subhanahu wa ta'ala kaeleza kwamba naim hizi ni neema nyingi au jinsi ya neema ambazo huenda kwa tunazijua hatuzijui, ambazo wamehusishwa nazo hawa abrar tu, watu wema ambao tumewasifu au wamesifiwa kwa zile sifa tano wanaozungumziwa hapa. Sio asi, sio jabbar, manake ni mkarimu, kashikamana na imani, kashikamana na Uislamu, kisha na ihsan. Hawa neema zao wanazipata ulimwenguni, barzakh na akhira, ima kama mwenyewe atazihisi na kuzijua au bila kuzihisi na kuzijua. Sawa. Lakini neema hizi Allah subhanahu wa ta'ala kazijalia nyingine hisia na nyingine maanawia. Nyingine unazihisi, unazishika, zinaonekana, na nyingine hazishikiki wala hazionekani. Sawa, ni za maana, za kimaana. Sawa. La tatu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala rehma zake na neema zake anawapa watu wote, wanaomwamini na wasiomwamini, wanaomwasi na wanaomtii, wanaomwabudu na wasiomwabudu. Neema zake na rehma zake huzishusha kwa wote, nayo ni kwa sababu ya uadilifu wake na ukarimu wake. Sawa. Lakini tafsiri ya kufasiri kwamba labda mtu si aslan si muumini, kafiri, lakini tunamuona ana majumba, maskyscraper, ana magari, ana utajiri labda, na mwingine muumini anamwamini Allah, anatawakal, lakini nini, hohe hahe wanasema taabani. Haya mambo Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Fajr katubainishia kwamba utajiri na umaskini na mambo mengine haya hayafungamani na kumwabudu yeye au kumwamini yeye, kwamba labda ukiamini ndio unapewa na ukikufuru hupewi. Ingekuwa hivyo basi Allah subhanahu wa ta'ala singesifika na uadilifu. Kwa hiyo wanaposema kwamba tunawaona wale waliokuwa sio waumini Allah kawafunjulia, labda kukunjuliwa kule kukawa ni moja katika hizo neema ambazo kapewa hapa duniani. La, hilo halifungamani na aya hii. Hilo ni mtihani mwingine ambao Allah subhanahu wa ta'ala kawapa Waja wake. Nafikiri umefahamu mpaka hapo. Hii inayozungumziwa hapa inazungumziwa natija, malipo ambayo yanafungamana na amali anazozifanya mwanadamu, ambaye malipo hayo yametokamana na kule kalla bal tukadhibuna biddin wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Mambo yote wanayofanya watahesabiwa, watalipwa. Natija kwamba wema watakuwa katika neema, waovu watakuwa katika nakama. Kwa hiyo madhahiri hizi za duniani kwamba fulani kakunjuliwa na mambo mengi haina maana kwa sababu ya imani yake, na fulani kakunjiwa kidogo kwamba labda akamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, hayafungamani na haya. Nadhani liko wazi. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم إنك أنت الرب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.